Ebana, Gigy Money ukipenda zaidi mwite Mama Maila. Sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba kupitia akaunti zao mbili za Instagram kumechafuka na hakukariki. Nini chanzo? Kwa sababu watu wanajua hawa wamekuwa mabest friend wa muda mrefu sana, hapa Gigy Money, hapa Amber Lulu, alafu pembeni kidogo ameongeza dadangu mmoja hivi anaitwaga Masha Love. E bwana, vita ni vita mura, hatari sana hii hapa na nusu. Niko hapa pia kwa kujuza, nitakwambia chanzo cha vita ya Gigy Money pamoja na Amber Lulu mpaka sasa hivi. Nafikiri pia ni miongoni mwa kitu ambacho huenda unatamani kufahamu, kwa sababu hawaonekani tena kuwa karibu wawili hawa, and ukizingatia pia ni watu ambao tulizoea kuwaona wakiwa pamoja since kipindi hiko. Gigy anasemaga yeye ndo alimfundisha Amber Lulu namna ya kulitawala jiji hapa la Dar es Salaam, namna ya kuitawala pia Instagram. Kipindi hiko alikuwa anaitwaga Gigy Makufuri. Makufuri hizi hapo unazozijua wewe. Sometimes kuna mambo mengi unatakiwa unazijua. Asa cha kufanya hapa inabidi nisipoteze time yako. Mimi nitakuelekeza chanzo cha ugomvi wao, halafu nitakupa jibu ambalo amelitoa pia Amber Lulu. Anzeni nitakupa maneno ya Shombo ambayo ameyatoa pia Gigy Money, alafu baada ya hapo nitakuuliza swali pia mwishoni ambalo litakuwa ni kama homework kwako. Wewe ndio utajua sasa hapa mkorofi ni nani, na ungekuwa wewe kwenye ugomvi huu ungefanya fanya vipi ili uweze kujiokoa. Story imeanzia huku. Ebana, juzi kati hapa Gigy Money alikuwa Big Sunday pale Wasafi TV kwenye kipindi cha Big Sunday kinafanyika Jumapili. Nafikiri unajua hili hapa, kama hujui hivyo ndivyo nakujuza. Sasa kuna time pale huwa inafanyika kitu inaitwa picha challenge. Katika picha challenge Gigy Money aliwekewa picha mbili. Picha moja ni ya Amber Lulu na picha moja ni ya Masha Love. Akaulizwa swali kwamba kati ya wale wawili pale ni yupi ambaye ni best friend wake, yani ni mtu ambaye anamkubali, in short tuiweke hivyo. Sasa kutokana na kwamba Gigy Money sasa hivi hayuko karibu sana na Amber Lulu, nafikiri akamkataa hivi Amber Lulu, yani kama hamjui fulani hivi, akasema mimi namjua mwanangu ni huyu hapa sasa hivi. So just like aliamua kuzungumza kwenye reality fulani kama ambavyo mwenyewe alisema kwamba yeye bwana mtu ambaye anamkubali sasa hivi ni Masha Love, unajua zile, na alikataa kwamba hamjui Amber Lulu, yani kwa uongeaji wake ni kama alikuwa anamaanisha hamjui Amber Lulu. Sasa kwenye maisha mimi na believe pia kwamba kuna vitu inafikia time hata urafiki. Sasa hapa nisije nikaonekana niko na saidi yangu yoyote, niache hivyo hivyo. Ndivyo alivyojibu Gigy Money. Baada ya hapo Amber Lulu akachafukwa hivi, akaja kujibu shit pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akizungumza kwamba Bongo bwana, kuna watu ukikutana nao wanakenua meno 32 lakini ndio wachawi wako na vitu vingine kibao. Sasa hii ilikuwa ni shit ambayo tunaambiwa alikuwa anaichapa moja kwa moja kwa Gigy Money au vipi? Sasa Gigy huaga hanaga ndogo. Gigy bwana akaingia moja kwa moja naye kwenye Instagram yake live akachapa shit pia, akasema anafikiri kuna watu pia walikuwa wanamuuliza kwamba kwa nini umemkataa sana Amber Lulu. Nafikiri ilikuwa ni story kubwa tu, watu wanaongea kwamba umeanzaanza vipi kumkataa Amber Lulu, rafiki yako, best yako wa kipindi hiko, mpaka leo mmekuwa pamoja tangu mnapata umaarufu na vitu kama hivyo hapo, japokuwa Gigy Money ndio alitangulia kupata umaarufu. Hawa watu wamepatiaga umaarufu Instagram. That's why dadangu Miriam Odemba juzi kati anasema kuna masuperstar wa Instagram na masuperstar ambao waliupata superstar ile kwa hustling tu zingine, yani hivyo, sijui unanielewa, lakini kila kitu kina chanzo. Ukipatia umastar jamani, umastar tena, ukipatia usuperstar wako kwenye TV tutasema wewe ni superstar wa TV, au radio ni tutasema wewe superstar wa TV wa radio. Hapana, mimi nafikiri ni hivyo tu. Sasa bana, Gigy amekuja kujibu kwamba hajapenda kilichofanyika alichojibu Amber Lulu, lakini pia hajapenda mashabiki ambao wanasema amemkataa Amber Lulu kwa vile ambavyo wanafikiria. Yeye alichoelezea ni kwamba kuna kwenye maisha kuna watu hata marafiki, ameuliza kwamba kuna hata marafiki wa mama zako wazazi, yani mamako mzazi pia alikuwa na marafiki zake na leo huwaoni tena, unafikiri yeye ni nani? Yani kwenye maisha mfumo ndivyo ulivyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe amekubali kwamba aliwahi kuwa rafiki na Amber Lulu, lakini sasa hivi hawako hivyo tena. Kwa hiyo sasa hivi mtu ambaye anabeng naye sana amefunguka kwamba yeye ni Masha Love, kwa nini amkatae? Sasa nikuulize swali wewe kwa upande wako, najua una marafiki zako ambao kuna time ulibase nao sana, sisi pia tuko nao hao washikaji ambao kuna time walikuwa washikaji zetu sana, sasa hivi hawapo tena. Wapo lakini maybe tunawasiliana tu mara moja moja na vitu kama hizo hapo, lakini kuna time Walikuwa ni friends wakubwa sana. Sasa hivi tuko na marafiki wengine ambao tumekutana nao ukubwani na tuna bang nao kila muda. Sasa ukiniuliza kwa sasa hivi yupi ni rafiki yako kwa hapo, sijui inategemea nitakujibu nini. Hebu niliache hili swali au nakosea? Sasa ngoja nikupe alichoandika Amber Lulu hapa baada ya hili jambo. Kuna kitu ameandika Amber Lulu. Sing ni kitu kikali kidogo, lakini inabidi tuvumiliane hapa. E bana, Amber Lulu amechapa shiti nyingine. Hii vita haishi leo. Anamwambia Gigy Money kwamba nenda kasafishe nyota huko, utaishia kukopwa. Anakopwa nini? Unaweza kuniambia pia unahisi ni kitu gani ambacho Amber Lulu anasema Gigy Money akasafishe nyota ataishia kukopwa. Kukopwa nini? We kukopwa. Hapo ni noma na nusu. Kukopwa bwana, sio kesi. Kuna ujumbe nilikuwa nausoma wa jamaa yangu hapa, ameandika kitu kibaya sana. Ningetamani kushare na wewe lakini tuishie kukopwa. Unaitizama Hot Chamber. Mimi ni kazini wako naitwa Samba. See you next time.